Nasema jambo jambo mama, habari gani? Nzuri sana, ukiniacha ntaumia, mwenzio nisha kuzimia. Ah. E bwana, ni Steve R&B hapo, naangalia Friday Night Live kuanzia saa 3 usiku mpaka saa 5 usiku. EATV usikose.
Yeah, shubiriga, shubiriga, shubiriga. Azma Mponda hapa, unaangalia FNL na unaisikiliza kupitia East African Radio.
Yes, kupitia Friday Night Live ya EastAfricaTV. I hope umeiona gari mpya ya Fid Q. Finally tumeshamaliza zile kesi za Fid Q. Kuhusu video, amekuwa akitengeneza video kwa zaidi ya miaka 4 sasa hivi ambazo ni kali kwenye TV. Kuhusu gari kali kama msanii wa hip hop Afrika Mashariki, pia hiyo kesi ameshaimaliza, right?
Ndio. Hiyo kabisa bwana, kwa hii unyama nilokuwa nauona nje hapa mzee wangu sio mchezo.
Yes. So tonight, kwa leo usiku tunaye msanii wa hip hop mwenye gari kali zaidi, lakini pia tuna bilionea wa kwanza kwenye hip hop Tanzania.
Mwenye gari kali. Afu gari lake nyuma ya mix anaweza uka DJ.
Umeona bana?
Nikimchukua Sama nyuma akikaa anafanya vitu vingi sana.
AY. Umeona bana? So AY, karibu sana kwenye show.
Baba.
Asante sana bana.
The first billionaire hip hop artist in Tanzania,
Nafurahi kuona na nyie bana.
Ehe.
AY. Wengi wamekuwa wakiuliza ni kwa nini hawamsikii msanii kama AY akilalamika kuhusiana na labda muziki wake, labda show na issues zingine kama hizo, kubaniwa na vitu vingine kama hivyo.
Kubaniwa.
Basically anaweza kawa na investment. AY kama mfanyabiashara, umeshanielewa? AY una investments, una biashara unafanya ukiacha muziki.
Yeah, of course lazima utengeneze tunnels zingine za income, unajua. Kwa hiyo lazima ufanye hivyo.
Lakini
Huwezi kufanya mziki. Hakuna mwanamuziki mkubwa ambaye anafanya mziki peke yake. Lazima utengeneze tunnels zingine za kuweza kuingiza income.
bado mpaka leo tunasikia kuna baadhi ya wasanii wanalalamika kwamba redio zinawanyonya, redio zinawaweka chini na vitu vingine kama hivyo. Wao wasanii ambao sometimes wanapata show ambazo pia nyie mnafanya, at the same time you make the same money they make, but hatuwasikii wasanii kama nyie mkilalamika matatizo kama haya. Wao wanakosea wapi kiasi kwamba mpaka leo redio pamoja na mitandao ya kijamii kuwepo, mpaka leo redio ndo tatizo la wasanii kutokufanikiwa?
No, unajua hata mimi mwenyewe nishajiwekeaga misingi tangu zamani kuwa nikiona kuna wakati mgumu, solution sio kulalamika. Solution ni kuangalia tatizo liko wapi na unaweza kujibadilisha katika mtindo gani uweze kwenda sawa na market.
True that.
Naona so hicho ndio kitu cha msingi. Ukilalamika kitasaidia kitu. End of the day nyinyi mnafanya biashara, TV zinafanya biashara, radio zinafanya biashara, kwa hiyo mwisho wa siku ni kuwa maisha yanaendelea. Unaona? Kwa hiyo nikiangalia hapa, wewe mwenyewe jiulize watu wangapi ambao wamelalamika alafu malalamiko yao yakawasaidia.
True that.
Hamna.
AY miongoni mwa wasanii ambao wameshawahi kupush ndinga kali. So lazima anipe comments baada ya kuona ndinga ya Fid Q, alafu ina Pioneer kule nyuma.
Inajulikana kabisa hiyo. Ehe.
Na ndo ndinga ya kwanza tunaiona ikiwa classified kwenye hiyo level ya kimataifa.
Hatari. Bwana. Nakwambia je, hata mtoni ndinga hiyo hamna mzee wangu.
Yaani kwanza picha, yaani hapa amenipa nafasi nammaliza huyu mzee.
Nakwambia
Tuambie.
Picha ilianza kwanza. Gari ya rangi gani?
kama hii ni light blue au
Blue light, bahari.
Ah, si ni neno la kwanza, la pili.
light blue.
Light blue.
Blue.
Kwa hiyo jamaa kaamua kumechisha tu ile. Simuona kama bwana leo atoke.
Bwana umeiona? Iangalie mzee wangu, iangalie hapo labda, wewe hebu iangalie vizuri ndinga hiyo. Bwana balaa bwana Farid Kubanda.
Ai bwana Faridi katisha. Katisha sana. Alafu kaamua kuchukua rangi ya kipekee kabisa yani.
Hamnaga mtu wa rangi kama hiyo.
Akipita
So popote pale gari
Yaani
bwana hongera sana bwana.
ikionekana wanajua ni Fid Q.
anajua FQ.
Hataki mko.
Bwana, lakini katika ambazo nimesikia hii gari wala isikushtue. Nasikia kuna mashibombo mengine mawili nimezipata sehemu mzee wangu bwana Faridi bwana. Bwana kweli uongo baba?
Yes.
Sijui kwa nini ananiangalia kwa sura ya wasiwasi yani.
Bill, unajua
Unajua mimi nammudu huyu.
Bill, unajua huyu jamaa kaja kuchukua jina lako la kwanza.
Ehe.
Sasa yeye anataka jiite Bill Yesaya. Sijui umeelewa vizuri.
Mimi sikatazi kwa sababu DJ Khaled nimemruhusu au vipi bwana?
Kwenye ngoma mpya na Young Killer, Fid amesema kwamba mafanikio ni kama chupi, so lazima
Umeelewa?
Ya ficha.
watu wajue rangi yake.
Exactly.
Lakini watu wanavaa katakei vile vile.
Yeah.
So nadhani hapa ameamua kwenda against mstari wake.
Nope, nope. So swala la kuwa against mstari wangu, unajua nyie kuna kitu kimoja ambacho hamjakijua. Sio shida Wala hicho sio kitu ambacho kimenituma mimi kwenda kufanya hivi vitu.
Oh.
Kuna kitu kiliongelewa kilinigusa zaidi. Kwenda kusema kwamba mimi ni msanii mkubwa mwenye influence kwenye hip hop na nawahamasisha vipi vijana waone kama hiki ni kitu ambacho kinaleta maana.
Eh.
So I was like, okay, maybe labda hivi vinaweza kusaidia watu waone kama hiki kitu kinaleta maana.
Ndio.
Just that.
Yeah.
Lakini mimi kuniambia kwamba tu sina ndinga au sijui sijaendelea, kwangu mimi ni chati kwanza.
Yes.
Kwanza mimi sikomi na image ya kuonekana kama mimi ni mtu ambaye na mahela yake.
Wala una mjengo.
Hiyo image kwanza hainikai vizuri.
Yeah.
Ndio.
Kwa hiyo hapa yani kwa ufupi ni kuwa matendo anayofanya hapa ni sawa sawa ameamua kuweka tu ka switch off mode sasa, unajua kaweka air mode.
Na ndio maana hata Mwanza Mwanza nilisema kwamba kilichotokea ni kwamba watu wamekuwa wakinisikiza lakini hawanisikii. Kwa mfano hata Mwanza Mwanza nilisema na voice hardcore unaweza kahisi nimepigika.
Okay. Ndio.
Umenielewa vizuri?
Yes.
Kwa hiyo kuna namna hardcore ni mwingi mpaka unaweza kahisi kama jamaa kata ringi nini? Lakini ringi haijakatika. Sema ndio hardcore mwingi.
AY na rekodi mpya of course featuring Kiki, Safari zote kwenda kuangalia of course baada ya dakika chache from now. Miongoni mwa maswali mengi ambayo tuliyapata kupitia E-News baada ya kupata taarifa kwamba AY amekuwa baba na mtoto wake amezaliwa nchini Marekani, so automatically anakuwa Marekani.
Ndio. Ehe.
Umeshanielewa?
Eh, baba.
Mtoto wake.
Mtoto wake, yes,
Yes, yeah.
Eh.
automatically anakuwa Marekani. Ile sheria bado ipo kwa sababu Rais Donald Trump ameshindwa kuitoa kwa sababu tayari ipo, ni
Ipo. Eh, bado.
Hivi ameshindwa bado yuko mbioni.
sheria, hawezi kuitoa, tayari ipo kwenye katiba.
Nawezi kuitoa kwa sababu kuna wabunge wengi sana kwenye chama kingine kile.
But
Mmecheki news ya jana nyinyi?
Hivyo mzee wangu.
Au jana kuwa na news yote zaidi ya msibani, sio?
kuna mitazamo mingine ya baadhi ya watu ambao wanauliza ni kwa nini umeamua kufanya kitendo kama kile cha kumfanya mtoto wako awe automatically Marekani, na wameona pia kwa wasanii wengine sasa hivi waenda mpaka South Africa na watoto wao wanazaliwa South Africa.
No, mimi nadhani ilitokea tu kwa upande wangu. Sikuwa na hiyo nia ya moja kwa moja kusema kuwa bana mimi nikipata mtoto lazima niende America, unajua. Na kikubwa ni kuwa mimi ninavyoona dunia inavyozidi kuendelea, zile nchi ambazo zina uraia wa nchi moja itaenda itafika uraia wa nchi pacha, unajua. Kwa hiyo kiukweli ni kuwa sasa hivi ni Waamerika, lakini akifika miaka 18 atachagua, anaweza akawa kama itakuwa bado sisi tuna nani moja, chaguzi moja.
Yes, najua naelewa.
Hapo hapo Ambwene kuna kitu ambacho kinanisumbua kidogo. Hivi wewe una prefer dual citizenship au
Yeah, mimi naona ni sawa kwa sababu hata zamani vyama vilikuwa ni chama kimoja kila
kwa nini unaona sawa? Uone kama
Awe raia wa nchi mbili tofauti.
nchi, sasa hivi baadaye kwa kuna vyama vingi, kwa hiyo
uwe raia wa nchi mbili unahisi kama unaweza kumpelekea mtu akawa mzalendo kweli?
inawezekana.
Kivipi?
Kuna nchi aya, kwa sababu kuna nchi ngapi ambazo zina uraia pacha na watu wake ni wazalendo kuliko ambao wenye uraia mmoja?
Inawezekana kivipi? Nifafanulie.
Wako watu wengi.
Kwa mfano,
Siwezi kutajia nchi, lakini wewe mwenyewe unajua.
Bana, tunaiangalia right now Safari.
Hata kuleta ligi ujue.
Kama kawaida yake. Safari ya AY right now kupitia Friday Night Live ya EastAfricaTV.
Yeah. Safari ya kwako duniani.
Yes, of course. Video mpya ya AY imeshatoka na iko online right now kwenye YouTube account yake inaitwa AY Tanzania, AY featuring King Kiki, na Safari ina viewers zaidi ya 50,000. Ilitoka Novemba tarehe 30. Nilikuwa naongea na AY kwamba sijaridhishwa na promotion yake ya hii video kuipush online. Na ukizingatia kwamba kwa sasa wasanii wanapushi zaidi kazi zao online kupata views, kufikia watu wengi zaidi watazame video. AY na Fid Q, kuna moja ama nyingine promotion na nguvu zenu mko lay back kidogo.
Okay, ngoja nikwambie kitu kwanza. Sasa hivi kipimo cha mziki sio views. Kuna watu wanaokaa vijijini wanapenda muziki kama hii ya Safari, wanaangalia YouTube. Umeelewa? Hawaangalii. Kwa hiyo kuna nyimbo nyingi za kina Snoop Dogg zinazidiwa na viewers wa artist wa Tanzania. Nataka kusema nyimbo za Snoop ambazo ni kubwa zinazohit duniani.
Hapana, anachosema ni kwamba anahitaji
No, twende hivyo. Ni kwa sababu hakuna kitu kibaya kama unatengeneza kuwa mziki fulani mzuri kwa sababu ya views za YouTube.
alafu kitu kingine
Hapana.
haipaswi kuwa hivyo. Alafu kitu kingine mimi nijifunza kwa kupitia mabundi ya Big German. Wakati mabundi imetoka ilikuwa na views chache sana, lakini nilienda Iringa, nilikuwa nina show Iringa, nikaenda kila cab nilikuwa napanda ina ile ngoma ndani, wamejichomea katika vile vibanda vile. Kwa huko nje kuna vibanda vimeandikwa kama Fid Q mpya, sijui AY mpya, ni vipo hivyo, zinapatikana kote huko. So sometimes views hazifafanui mziki mzuri, kwa sababu pia kuna wasanii wengi wanakuwa na views nyingi, lakini katika show tunaona wanakuwa wanaogopa. Sasa pengine unajiuliza hao viewers hawaji katika shows, sijui unaelewa vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo tuache tena, tunaomba sana watu wa media tuache kuamini views za YouTube eti ndio mziki wa mtu umefika. Kuna watu wana views bilioni na mziki hujui.
Yeah. Of course, wako wengi wa South America wana views nyingi kuliko hata nyimbo za kina.
South America kuna mtu ana views bilioni 2 alafu hujai kusikia ngoma hata siku moja. Sasa hiyo bilioni 2 na wewe haumo kweli?
Sio sahihi.
Mmeiona gari mpya Fid Q, asanteni sana kwa comment zenu na hongera zenu kwa Fid, of course, the real Fid Q via Instagram. Uliona rekodi mbili Kiberiti, alifanya na Saida Karoli pamoja na kolabo na Rosary.
Yeah, Ole Chiza.
Of course. Wame?
Ole Chiza.
Ole cheese.
Yes, lakini pia hivi karibuni umemsikia kwenye ngoma mpya na Young Killer, na unaweza ukasema kwamba katika mashairi katika hizo ngoma zote unajua kwamba Fid Q sasa hivi ni mtu wa anakuwa naweza kusema ana panic zaidi kwenye mashairi yake, is too aggressive, ni mtu mwenye hasira sana. Hata ukisikiliza Kiberiti kama anajiongelea hivi kwamba watu wanamwambia brother umekuwa hivi, brother umekuwa hivi, brother, afu anajaribu kuwajibu. Unatuambia tusichukue vitu personal, lakini wewe kwenye ngoma zako tukikusikiliza hivi mashairi yako Fid, kama unachukulia vitu personal afu unawajibu watu.
Nope. Nope, nope. Kiberiti actually ilikuwa inspired baada ya mimi kutoa Fresh Remix. Timu nyingine washikaji zetu waliamua kuja kunitukana wakiamini kwamba nimechangia na nimesupport kwa mtu wao kupakwa, au sio bana?
Yeah.
Kwa hiyo nikawekwa msalabani. Akina wao wananitania kwamba tunaingia Instagram hivi.
Ah, mimi sijasema bwana.
Unanyata kuingia Instagram.
Nilikuwa na nyata. Wanatania. Unajua good thing is katika muda ambao unahisi kama watu tumekaa tuna stress huku tunatukanwa, sisi watu tunakaa tunacheka, watu wanaanza kunicheka, ehe, kwa hiyo ehe ndio yamekuta hayo.
Anachungulia anakimbia.
Kwa sasa hizi unaingia wananicheka, tunacheka, siku imeisha. Umeelewa vizuri.
Yeah.
Ilikuwa ni experience yangu ya kwanza, ni mara ya kwanza kama msanii nakutana na natukanwa na mashabiki wa msanii mwingine.
Yeah, ndio.
Umeelewa vizuri? Kidogo kidogo in confuse. Lakini nashukuru nikakutana na kitabu cha Don Miguel kinaitwa The Four Agreement, kikanielezea vizuri namna ambavyo sipaswi kuchukulia vitu personal. Mtu akikuponda usichukulie personal, akikusifia usichukulie personal. Na katika kukisoma nikagundua kwamba kuna mfano mmoja nilipata, akasema kwamba kwa mfano wewe unaenda sokoni, au sio bana, umeagizwa na mkeo sokoni, unakutana tu na kichaa huko, wewe ambwene bwege kabisa. Ukimwambia bwege wewe, ina maana wewe kweli bwege. Lakini ukimwangalia tu jamaa kwamba afu kaenda zako na biashara yako kwenda kuchukua nyanya uliotumwa, atajiona bwege yeye.
Okay.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo same thing, na tunakutana na watu online, mtu hakujui, humjui.
Anakudisa, anakukosoa, anakutukana.
Kwamba bana wewe, wewe waki nini.
Yes. Fid Q ametuelewesha kuhusiana na hilo. At the same time kaa tayari kwa ajili ya Bright, kaa tayari pia kwa ajili ya Shetta, Jux pamoja na Mr Blue. Tumekuwa tukisema AY bilionea wa kwanza wa hip hop Tanzania. I think it's about time I confirm na sisi kama ni bilionea wa kwanza wa hip hop au yeye sio bilionea.
Ah, hiyo stories wacheni.
I think jibu la ndio hapana litatosha, si ndio?
Yeah, mimi mtafutaji bwana. Kwa hiyo siwezi
Unajua AY huwa anapenda role model wake ni Dr. Dre.
Ndio maana kwa sababu namuona Dr. Dre tayari ameshatangazwa kuwa bilionea wa hip hop wa kwanza duniani, nikataka kujua kama ameshamfikia.
Basi na Waswahili wana msemo mmoja wanasema kwamba palipofia ndege huwa hapakosi manyoya.
Hey.
Mimi nikutakia usiku mwema. Asante.
Na mimi naomba nimpe shout out ya Lady Funga hii bwana, anaitwa Bwana Yasini hapa hapa.
Okay.
Tumepambana hapa hapa.
AY alikuwa Dubai hivi karibuni, so I think Arab money.
Yeah, of course Arab money bado zinanukia. Unasemaje Fidi?
Ambacho mimi sijapenda kuhusiana na safari yake ya Uarabuni, kajifanya na yeye ana jet lag. Kwa hii tofauti ya lisali moja. Sijapenda.
So AY, you a billionaire or not?
No, mimi sio. Mtu wa kawaida kabisa.
Okay.
Yeah.
I don't know.
Ah, unanitakia baraka, kwa hiyo mimi nashukuru man.
Namtakia baraka, huwezi kujua, labda nachokisema kinaweza
Mimi nashukuru.
Sam, nimekueleza vizuri.
kaja kikawa kweli.
Hapo unajua Sam ni rapper, ndio ijapokuwa hauna single kali hata moja.
Lakini Sama na wimbo wake fulani aliutoaga, tutautafuta siku nyingine.
Bwana, Fid Q alikuwa hapo kwenye Friday Night Live. Baadaye baadaye tutaionyesha gari yake. Bill, gari yake si bado iko hapo nje. Akati anaondoka tutaionyesha gari yake hapo. It's a brand new car. Amekataa kutaja bei. Lakini it's a Jeep kama ambavyo unaiona ya blue hiyo. Ni tinted. Unanunua gari kama hilo lenye thamani kubwa kama hivyo, afu unaweka tinted, watu wanakuwa hawakuoni kama ni wewe ndio unaliendesha.
Kuna wazee wangu wananunua magari makali kuliko hilo, afu hata kuendesha hawezi, wanaweka madereva wengine.
Oh.
Sasa nani mwenye hasara?
AY alikuwepo bwana, check kupitia AY Tanzania via Instagram, check out the video,
Ilikuwa vyema.
Yeah.
Safari featuring King Kiki. Kuna lolote ambayo unataka kuongezea for your plans for 2019?
Yeah, sasa hivi nimekuwa sio tena yule mtu ambaye anatoa wimbo mmoja. Unajua ile tuna ugomvi huo muda mrefu sana wa kutoa wimbo mmoja baada ya miezi 8 na nini.
Yeah, ndio. Kweli. Unapotea.
Yeah, kwa hiyo sasa hivi nilikuwa tumetoa hii safari mimi na King Kiki, kuna kazi zingine nimeshazishoot ziko standby. Kwa hiyo tukifungua mwaka tunafungua na kona nyingine tena zaidi. Lakini kwa sasa hivi endeleeni kusafiri na safari, au sio?
Sure. Yes.
Kaa tayari of course kwa ajili ya rekodi mpya ya Fid Q. Yeye mwenyewe inatoka Januari of course, baada ya kumaliza collab na wasanii tofauti tofauti mwaka huu Januari ndio tunaona kazi mpya ya Fid.
No, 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 usinipeleke huko. Desemba hii naweza nikaachia vitu viwili vingine kwa sababu unajua mimi albamu yangu ishakamilika. Kwa sina haja ya kuendelea kuwanyima miziki eti msikilizie mpaka Agosti.
I know that, I know that.
Nope.
Chura. Kama ulimiss kuona gari mpya ya Fid, hiyo hapo muda huu. Jamani, asanteni sana kuja kwenye show.
Yaani leo nanyosha, nikitaka kuongea tunaonyesha gari. Umeshinda. Asante.
Asanteni bwana.
AY, thanks.